Alielekezwa na uongozi wa klabu ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba ulimtaka atoe maelezo kwa maandishi kwa tuhuma ambazo zinamkabili za utovu wa nidhamu. Ijumaa ya wiki iliyopita Bernard Morrison alifanya hivyo, alitoa maandishi ama aliandika maelezo kwa mchezaji mkuu wa klabu ya Simba akiomba msamaha na akiomba kurejea kwenye majukumu yake. Na jana siku ya Jumatatu majira ya mchana, Bernard Morrison alitinga kunako ofisi za klabu ya Simba kwenda kuzungumza na mchezaji mkuu wa klabu ya Simba, ambapo pia aliomba msamaha, akaomba msamaha benchi la ufundi la klabu ya Simba na kila ambaye anahusika na klabu ya Simba ambaye hakuvutiwa na hakupendezwa na vitendo vya utovu wa nidhamu ambavyo alikuwa anatuhumiwa navyo. Na baada ya hapo akaahidi kwamba hatarudia tena na atakuwa mtu mwema kwenye maisha yake ndani ya klabu ya Simba, kwa kuzingatia maslahi mapana ya mchezaji na maslahi mapana ya klabu ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba ukaridhia kumsamehe kwa sharti ya kwamba anapaswa kuwa mfano mwema kambini, anapaswa kuwa kiigizo chema katika maisha yake ndani ya klabu ya Simba. Na baada ya hapo Bernard Morrison akaruhusiwa kurejea kambini. Jana amerejea kambini na ameanza mazoezi na wenzie.
Na mnaamini kwamba atakuwa mfano mzuri kuipeperusha bendera ya Simba, kuwa kioo chema katika jamii ambayo inamzunguka.
Ni maneno ambayo ameyatamka yeye mwenyewe kwa mdomo na kwa maandishi. Tunawajibika sisi kuyaamini hayo, sababu hatujui yaliyofichikana moyoni mwake, moyo ni kichaka. Kwa hiyo sisi kwa yale ambayo ameyasema, yale ambayo ameahidi, tunayaamini na tunamtakia kila la heri, na tungemuomba pia awe hivyo, awe mtu mwema, afanye kazi yake. Bernard Morrison ni mmoja kati ya wachezaji wenye kipaji kikubwa sana, ametuahidi atakuwa msaada mkubwa sana kwa klabu ya Simba,
Kwa hiyo Bernard Morrison bado yupo sana Msimbazi, na masuala ya mkataba wake pia mshamalizana naye.
na bado yupo sana kwa maana ya msimu huu ambao umesalia, mkataba wake ukimalizika, mazungumzo mapya yatafanyika, lakini zaidi itatokana na mapendekezo ya mwalimu. Akisema anahitaji kuendelea naye, basi uongozi hatuna shaka tutamtia mkataba na aendelee kuitumikia Simba Sports.
Baada ya sasa hiyo ni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi.
Yes.
Bwana Musa Mwakisu, kuzungumza jambo hapa, nataka ulifunge ili tuelekee viwanja vingine.
Ya, ni kauli nzuri kwanza kutoka kwa Ahmed kwamba ni maslahi ya pande zote mbili, kwa maana ya Bernard Morrison pamoja na klabu ya Simba. Na ukumbuke kwamba Simba pia imekuwa na matatizo ya baadhi ya wachezaji ambao wana majeruhi. Nafikiri pia wameweza kutazama pia kwa upande wao ni namna gani wanaweza kulimaliza swala la utovu wa nidhamu la Bernard Morrison, kwa sababu ni mchezaji ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba, hata viongozi wa Simba wanamkubali kutokana na kazi yake uwanjani, lakini kilichojitokeza ni utovu wa nidhamu. Nafikiri ameufanya kwa mara ya kwanza tokea ameingia ndani ya wekundu wa Msimbazi. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakifanya matatizo hapa na pale, tulikuwa tunashuhudia wakipelekwa hadi kwenye kamati ya nidhamu ya klabu ya wekundu wa Msimbazi, lakini hili ambalo limemalizwa hivi sasa sina shida nalo kwa sababu ya mazingira yaliyokuwepo kwa Simba. Ni lazima wafikie hatua hii ili kuweza kulitatua na kuona ni namna gani ambavyo wanakwenda kulimaliza kwa ujumla, ingawa wenyewe wanajua mazingira waliokuwa nayo na maamuzi ya kwa ujumla. Kwa hiyo ni maamuzi sahihi kwa maslahi ya pande zote mbili.
Kuna swali la msingi ambalo nimemuuliza Ahmed na kuhusiana na swala zima la yeye amekiri kwamba hatorudia tena. Majibu yake ni mazuri sana kwamba moyo ni kichaka.
Ni kichaka, ni kweli.
Wewe ukimtazama Morrison unamwonaje?
Moyo ni kichaka, na mimi naweza nikasema hapo hapo kwa sababu mwanadamu anaweza akasema hivi, hatujui hapo baadaye, lakini ni lazima tusimame na kauli yake hii ambayo amewasilisha ndani ya uongozi wa Simba, kwa sababu mimi nikienda mbali zaidi nitakuwa kama nauingilia moyo wa Bernard Morrison, lakini pia naingilia maamuzi ya Simba, kwa sababu wenyewe wana taratibu zao na kila kitu kiliweza kufuatwa.
Okay. Ndio. Kabisa.
Unaweza kukumbuka wakati wanamsimamisha hakuna mtu ambaye alilalamika, kwa sababu wanajua nini ambacho wanachokifanya. Hata Morrison mwenyewe alikuwa anajua matatizo ambayo amekuwa akiyafanya. Nafikiri kwa Simba ni kuwa wakali zaidi tu katika mazingira, na nafahamu kwamba kuna taratibu wamezifanya ili kuhakikisha kwamba kambi yao inakuwa salama zaidi kwa wachezaji katika matukio ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini pia hata kwa wachezaji ni lazima waheshimu, kwa sababu Simba inaingia gharama kubwa sana. Wanapoamua kuwaweka kwenye kambi, kuna vitu wanakuwa na vitarget, lakini mchezaji unapoamua kutoka moja kwa moja unakuwa uitendei haki Simba, kwa sababu Wanawekeza vya kutosha, wanatumia pesa nyingi, wanawalipa. Hebu fikiria kambi ambao wanakaa kule Mbweni ni kambi ya hali ya juu. Hebu fikiria wakati wanajiandaa na mchezo wao hivi karibuni dhidi ya ASEC, waliwekwa kwenye kambi nzuri tu hapo maeneo ya Masaki. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo inajitoa vya kutosha. Kwa hiyo ni swala la wachezaji, ingawa najua kuishi na wachezaji si jambo rahisi, lakini ni lazima wachezaji wazitii hizi klabu ambazo zimekuwa zikiwatumikia, hata pale ambapo labda mshahara unapokuwa umechelewa, ni lazima pia muact kama watu weledi ili kuhakikisha kwamba wanaipa thamani klabu yao. Tumeona Mohamed Dewji amekuja, kuna vitu vingi ambavyo labda kulikuwa wachezaji wanadai viliweza kumalizwa.
Bada sawa sawa. Tulimaliza hili pia kwa kupata maoni mawili matatu kutoka kwa wasikilizaji na watutazama pia. Wewe ni Hemed Wanjio ameniandikia, rais wa Wasukuma wote Tanzania ama Baba Sauda, anasema Ahmed bwana Morrison ni mchezaji mwenye kipaji sana, ila nidhamu yake imekuwa sio nzuri hata huko alikotoka. Nimkumbushe tu kuwa Simba na Watanzania bado tunamdai katika soka la Tanzania. Pia kulikuwa na wachezaji wakubwa na mastaa kuliko yeye, angalie sana.